Tamaa ya mwili. Luka sura ya 4 mstari wa 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Inasemekana labda yale mawe ya ile nyika karibu na ule mto wa Yordani yalikuwa yanafanana na mikate, na ukiyatazama kwa makini labda yanaweza kukumbusha mikate uliyoiacha nyumbani, ila kama una njaa. Lakini sasa swali, Shetani alimletea Yesu jaribu hili wakati gani unadhani? Je, ni mara tu baada ya Yesu kutoka kula chakula kingi? Hapana. Ukiangalia mstari wa pili unasema, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Na hii sentensi kama haikueleza uhalisia kidogo, kiukweli baada ya siku 40 za kufunga usiku na mchana, Yesu hakuwa na njaa tu, ila alihitaji chakula. Na inawezekana asipokula labda kuna madhara angeweza kumpata. Sasa cha kuangalia hapa ni kwamba katika hali ya njaa kali ndipo shetani alikuja kumjaribu Yesu. Alimtaka Yesu atumie uwezo wake wa kimungu kupata suluhisho la haraka kwa tatizo lake. Na sababu kwa nini ni muhimu kwetu kuijua mbinu hii ni kwamba hii ni silaha kubwa sana ya shetani. Anatushambulia tukiwa wanyonge. Hawezi kukushambulia katika sehemu ambayo uko imara, au hawezi kukushambulia wakati ambao una nguvu. Kama hauna udhaifu katika sehemu fulani, shetani hatapoteza muda wake kujaribu sehemu hiyo. Shetani ana nguvu, ila Biblia inasema kuwa muda wake ni mchache. Hivyo hawezi kujaribu katika sehemu ambayo hakuna uwezekano wa wewe kunaswa. Lakini lazima atakuja katika maeneo yale ambayo uko dhaifu. Sasa hebu tuangalie kwa makini hapa. Kwani kuna shida gani kama Yesu angegeuza tu mawe kuwa mkate alafu akamaliza njaa yake? Kwa nini hiki ni kitu kibaya? Ukiangalia unajiuliza, hivi kweli hili ni jaribu la maana? Na hii ndiyo point iliyoko hapa sasa, kwamba shetani anakuja wakati wa uhitaji, kisha anapendekeza kwamba kuna njia za kutimiza hitaji lako bila kumwamini au kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unaona, shetani alimtaka Yesu kusimama kwa nguvu zake mwenyewe, japo alikuja kuishi maisha kama yetu sisi wanadamu. Methali sura ya 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa shetani anataka ufanye jambo kwa kutegemea akili zako mwenyewe, lakini mbinu yake sasa anasubiri pale ukiwa na haja ndani yako ambayo inapiga kelele, kisha anakuja na kukuambia kuwa hiyo ndiyo haja kubwa, haja kubwa sana, kubwa kuliko zote katika maisha yako. Na shetani akishaanza kupanda mawazo katika maisha yako kwamba ni jinsi gani haja ina umuhimu, anajua ya kwamba akifanya hivyo kwa muda mrefu atakuwa ameweka akili yako kuzingatia haja hiyo. Matokeo yake unaingiwa na uoga na wasiwasi, uoga na wasiwasi juu ya hiyo haja kutokutimizwa. Na uoga ukishaingia, utafanya jambo lolote ili kuridhisha haja yako. Na hii inamaanisha kwamba Mungu, hebu kaa pembeni kwanza, niachie hiyo siti ya dereva, wewe kaa hapo, mimi naendesha kuanzia sasa. Hili jambo liko nje ya uwezo wako, liko nje ya uwezo wako na linahitaji majibu ya haraka sana. Wangapi tumewahi kufanya hivi? Ila Yesu alimjibu akasema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hili ni jibu zuri sana kwa sababu Kwa jibu hili dogo, Yesu anahamisha mawazo juu ya hii njaa inayoendelea katika maisha yake, na anamwambia Shetani, hii siyo haja yangu kubwa sana katika maisha yangu. Neno hili Yesu alilitoa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, ambayo inasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu. Anaishije basi? Bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hiki ndicho Yesu alikuwa akimaanisha. Shetani, unajaribu kunidanganya kuwa hii ndiyo haja kubwa kubwa kuliko zote, kubwa sana katika maisha yangu, lakini sio kweli. Haja kubwa katika maisha yangu ni kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Baba yangu. Hii ndiyo haja kubwa, na hii ndiyo haja yako kubwa.